Maneno ya Sheikh Albidhi tukiwa tuko kwenye Maulidi Shede, alisema kila aya ya Qur'ani Mtume swalla salama akatajwa. Kila aya unaisoma Qur'ani Mtume swalla salama ametajwa. Mimi maneno haya yalikuwa yananiumiza sana kichwa. Yananiumiza sana kichwa, nikapata ufumbuzi wake. Sasa kuna aya moja, ziko nyingi lakini toe moja. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi harami ila almasjidi aqsa alladhi barakna hawlahu. Halafu linuriyahu min ayatina innahu wasamiul albasir. Aya ngumu sana hii kuitafsiri, ni ngumu kweli. Na hii aya hii watu wa maulidi tuichukue, kwa sababu nimekurupushwa, natoka shimoni, sitataja kitabu, lakini baadaye ukinipigia saa 12 nitakwambia kitabu fulani na ukurasa, nitakwambia hii aya tuichukue. Mtu akisema sitaki maulidi, msomee subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Maulidi ni katika min ayati llah. Kivipi? Nitataja kipengele kimoja tu. Hii aya inasema Mtume sasa alipelekwa wapi? Mbinguni. Na hali matatizo, tumekamata vitu vichache ambavyo vilikuwa ni sababu ya safari yake na vingine tumeviacha. Tumekamata swala, tumekamata kusomwa mwisho wa Bakara, tumezikamata. Na hii sura Al-Isra niliyosoma hii ni sura ambayo ina umuhimu kwa watoto. Mtoto akifikia mahala ukimuuliza mkono wa kulia uko wapi? Huu hapa. Mkono wa shoto uko wapi? Huu hapa. Jicho liko wapi? Ili hapa. Yaani mtoto akifikia kuelewa viungo, unatakiwa umfundishe aya mbili za mwisho za sura Al-Isra. Ndizo anazoanza nazo kabla ya kwenda kusoma Alif B T T. Akisoma Alif B T T si vibaya, lakini aanze hiyo. Zile aya mwisho za mwisho. Vitabu viko vingi, angalia tafsiri ya Imamu Zamakhshari Al-Kashaf Suratul Isra. Mwisho kabisa utakuta ameeleza maelezo haya. Ni sura ambayo inaanza kumzungumza Mtume, lakini mwisho inatudai tuwafundishe watoto. Ndio yale unasema Sheikh Ismail, thalathun man kunna fihi. Na hii hadithi ameitoa ni katika hadithi ambazo Imamu Munawi au Manawi, wengine wanasema Munawi au Manawi, anasema ni katika hadithi ngumu sana kuzitafsiri hizi. Vitu vitatu vikiwa kwa mtu, sio vitu vitatu ukiwa navyo, viwe kwako. Sijui umeelewa? Kuna kitu wewe unacho, alafu kuna kitu wewe uko kwake. Ni vitu viwili tofauti. Sheikh Muhammad, Sheikh Ismail ana uchokozi sana. Sifanyi taaliki maneno kwa sababu yeye ni shekhe wangu huyo. Ndio maana ile Juma Juma ile pia ni shekhe. Thalathu man kunna, sio man kana fihi, na man kunna fihi, yani vyenyewe ndio uwe navyo. Ndio ile kama ile aya inasema yuhibbuhum alafu wayuhibbuna. Mungu anawapenda na wao wanafanyaje? Sio kwamba eti wanampenda Mungu. Sasa si hoja kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoja ni kufanyaje? Hoja ni nini? Au mjanielewa hapa? Si hoja, si kitu cha ajabu wewe kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kitu cha ajabu ni kufanyaje? Kupendwa wewe na Mtume, ndio hoja hiyo. Ndio unaweza kuwa unampenda mkeo alafu mkeo afanyeje? Unateseka tu. Au sio hivyo? Utateseka tu. Lakini akikupenda wewe humpendi, unatesa. Yeye ndiye anakupenda wewe humpendi, wewe unatesa tu. Atenda wapi? Lakini unampenda afu hakupendi, unateseka. Sasa sisi tuna kawaida ya kumpenda Mtume. Tuwe na kanuni ya kutafuta kwamba Mtume anafanyaje? Anatupenda. Sasa vitu vitatu viwe kwako ili uvipate hivyo, uvipate an yakuna Allahu wa rasulahu wa rasuluhu ahabba. Hadithi ngumu sana. Wafikie kiasi Mungu na Mtume ndio wapenzi wako, hupendi kingine Chochote mimma siwahuma. Umeona hapa? Sasa tunaposoma maulidi lazima tuangalie sana, tunampenda mtume na kitu kingine au tunampenda mtume kuliko kitu kingine? Kwa subhana alladhi asra bi 'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Mtume sasa alipokwenda mbinguni, moja kati ya sababu ya kupelekwa, hakupelekwa kupewa swala peke yake wala kuonyeshwa pepo na watu, na ile alionyeshwa sana nafika hapa si mtu anakuni na nini nini. Hivi vilikuwa ni cha mtoto. Viko vitu vitano kwenye safari ndio the best. Kimoja ni hiki, alienda kuonyeshwa minara miwili ambayo Mwenyezi Mungu aliiumba wakati mtume anazaliwa,
Allahumma salli.
na inaitwa ni minara ya Maulidi. Wakati anazaliwa mbinguni iliumbwa minara miwili, mnara mmoja mnara wa Zabarjadi na mnara mwingine mnara wa Miski. Alipopelekwa akaambiwa, unaiona hiyo? Ndio pale katika ile ala samai sama Muhammad, Jibrilu qala lahu. Sio kwamba eti walipofika mwisho kabisa, mwisho kabisa ndio kaambia mimi siendi huko. Na kuna sehemu alifika kaambia, ya Rasulullah, mimi siwezi kutangulia, kuna sehemu tunatakiwa wewe ndio uanze kutangulia. Wapi? Akamwambia, unaona ile minara, wewe tangulia, uwe mbele, mimi nyuma.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Allahumma salli.
Akafika kwenye mnara, minara inawaka nuru zabarjadi na miski. Ndio maana nasema kwenye maulidi hizi tuwe tunamzungumza Mtume Muhammad sana. Mimi nina kitabu kina majina ya Mtume 1000, na wengine wanasema majina ya Mtume yako 4052 ndio ukamilifu wake. Sasa ukizungumza majina alfu alfu tu, tuzungumze kila siku jina moja jina moja jina moja, miaka mingapi? Zaidi ya miaka miwili. Majina tu peke yake. Kula tu kwa Mtume, kuna kitabu kinazungumza kula kwake tu, ile staili ya kula kwake tu, kutembea.
Allahumma salli.
Kuna mtembeo Mtume alikuwa anatembea kama Imamu Feruzi, Sheikh Feruzi marehemu. Kuna mtembeo Mtume alikuwa akitembea, anatembea wima. Lakini kuna mtembeo mwingine kama yansabu min sababi ilitaka. Kuna mitembeo mingine akitembea hivi na ina majina. Hata ukisoma Zadul Maad ya Ibn Qayyim Jauzi utakuta imeandikwa baadhi yake, mitembeo tu. Sasa bado tuna kazi kubwa. Kwa hiyo akafika akamwambia, tangulia twende ukaone Mwenyezi Mungu alikuwekea tunu huku mbinguni, una tunu. Ndio ala samai sama Muhammad. Malaika wote, kumbe huyu ndio mwenye minara hii, ndio huyu sama Muhammad. Ikawa ni Muhammadu Muhammadu Muhammadu. Anapelekwa kwenye minara ambao waliambiwa imeumbwa minara ile kwa sababu ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Sasa ni maulidi si maulidi? Kwa mtu akataa mwambie subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid. Kuna minara ya maulidi kule. Niishie hapo kwa ufupi. Nimalizie ombi kwa shekhe wa mkoa na mashekhe wengine. Mimi siku za karibuni nilipata bahati. Bahati yenyewe ni kwamba, na akina mama mnisikilize kwenye hili kwa sababu linawahusu nyinyi, na kwa sababu shekhe wa mkoa yuko hapa, ndio msimamizi mkubwa wa mambo haya, anafaa alifanyie uchunguzi na alivalie njuga. Nasema hili ili kuonyesha nilifahamu fahamu vipi, na mimi nilikuwa silijui. Nilipata bahati, mke wangu alikuwa mjamzito, akajifungua mtoto kisha kufa. Wa inna ilahi rajiun. Hazijapita hata mwezi. Kwa hiyo tukamchukua mtoto kwenda kuzika. Daktari akasema kawaida mtoto akifia tumboni hatumpi mwanamke ruhusa, hata kama ni mzima. Lazima akae tuangalie sababu ya mtoto kufa, lakini tuangalie usalama wa mama, kwa sababu mtoto akifia tumboni kuna maji hubaki, yanaweza akamletea shida. Kwa hiyo tunakuwa naye kwa sababu ya kumpa matibabu. Kwa hiyo nilikuwa ninakwenda Seketure, ukienda hodi ya mama ya kuzaliwa, hiyo hodi moja kwa moja mwisho kabisa kushoto kuna hodi unaingia sasa kule, ndo wenye kuzaa wanapelekwa kule. Sasa kuna hatari moja, wanawake wengi, sio wote, wengi, nikisema wengi Kama ni 100% ni wanawake 98%. Ukienda kwenye ile wodi wako uchi. Wako uchi. Mke wangu alilala pale siku tatu, kwa nilipata kutembelea vitanda vingine pia na kuwauliza baadhi ya watu. Mama, umejifungua ya sasa, nataka nikuombee, wewe ni dini gani? Si kwamba nilikuwa nataka nimuombee, nilitaka nijue ni dini, kwa sababu nikimuuliza wewe dini gani? Kwa sababu baba bado anauliza dini. Kwa sababu nataka nikufanyie maombi, lakini nijue wewe ni dini gani? Mimi Muislamu. Haya, Fatiha. Wanawake karibu wodi nzima wako uchi. Wako uchi kivipi? Akina mama wanajua. Kule ukienda kwenye ile wodi akina mama wamevaa kanga hapa, huku mabega yote na mashingo yako, ni jambo la hatari sana. Na wanawake kutembea uchi barabarani inasababisha wakati kwa mvua. Kwa hiyo mwanamke kavaa zake kakanga mpaka humu chini, nyayo ziko wazi, mikono iko nje na nini. Namuuliza sasa, mama, kwa nini usingejifunika hijabu? Ah, siwezi kunyonyesha. Ah, kwani sasa hivi unanyonyesha? Kweli ni kweli mwanamke alikuwa ananyonyesha hawezi kuvaa hijabu? Hawezi kuvaa jilbabi kweli? Ni kweli hiyo? Sasa hili jambo la hatari sana na linafaa kuvaliwa njuga. Tuwape semina akina mama, wanatakiwa wavae Kiislamu popote watakapo kuwa. Ittaqillaha haithma kunta. Kwa hiyo hili lilikuwa ni ujumbe wangu. Kama ni uongo, hebu mchana au ukifika au jioni mwende kwenye ile odi, ingia tutembea tembea, utakuta wanawake wote wamevaa vikanga humu, mabega yako nje, mashingo yako nje, miguu iko nje. Na wengine tunakutana nao ni Waislamu wenzetu. Vipi? Mke wangu kajifungua bana, unakwenda kumwona mwanamke ananyonyesha, titi liko nje. Wanaume na sisi tunapita. Tena ukiona titi nje inabidi upite kwa mwendo wa pole, ile gwaride ile mwendo wa pole. Si unajua kinachotokea? Ili upate kautamu kidogo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.